Unlocking of the potential that exists in our blue economy resources is an exercise that we are seized with and we must deliver on.
Bahari, maziwa na mito, maji yetu. Kila kuchao yanang'aa na kupendeza. Shughuli mbalimbali kote nchini zinahakikisha kuwa sekta ya uchumi wa majini inachangia ustawi wa taifa letu. Kwenye bandari za Mombasa, Lamu na Kisumu, meli zinatia na kung'oa nanga. Wavuvi, wafugaji wa samaki, wafanyabiashara, mabaharia, wataalamu, wawekezaji, taasisi zetu na washikadau mbalimbali wote wanachangia kunawiri kwa sekta hii. Tunapoadhimisha miaka 62 ya kujitawala, juhudi za pamoja zinaelekeza taifa hili kwenye mkondo wa kumfaidi kila Mkenya kutokana na rasilimali za majini.
Sekta ya blue economy ni sekta muhimu sana kwetu sisi kama taifa, kwa sababu ni sekta ambayo ina nafasi mpya ya kiuchumi, kiajira na kutengeza utajiri kwa wananchi wa Kenya. Na serikali imeweka mikakati kabambe that ita sustain watu kukaa katika biashara hii. So naamini kwamba baada ya mwaka, miaka miwili, mazungumzo juu ya uchumi samawati utakuwa tofauti zaidi.
Ziwa imenisaidia sana. Huwa nasema the lake is my husband. No lake, no maintenance. Juu kila kitu mimi hupata kwa hii ziwa. Watoto wamesoma kutoka kwa hii kazi yangu. Matumizi ya nyumba yote inatoka hapa.
Nabeba samaki kutoka Busia nikipeleka Funyula. Hii beli mimi kama bodaboda mwenyewe nalipa shilingi 700. Inanisaidia sana kwa kusaidia familia yangu.
Elalak ngimakea
Mimi nimekaa hapa kwa bahari muda wa miaka 5. Hapo nyuma mimi sikuwa nikijiweza. Sasa vile nimeingia bahari, bahari imeweza kunifanya mimi nipate mahali, nipate niwe na familia, saizi naendelea vizuri.
Lakini engolik ayong atamar kengarak ayong ngirwa lu.
Serikali kupitia Wizara ya Madini na Uchumi wa Baharini pamoja na mashirika mbalimbali yako katika mstari wa mbele kuhakikisha uwajibikaji katika shughuli za uvuvi na kuwavutia wawekezaji. Mafunzo pia yanatekelezwa ili kuwapa washikadau ujuzi ufaao, mbinu na teknolojia ya kisasa.
Serikali wamesaidia sana kwa sababu anapeana chakula, anapeana mbegu, akipeana hiyo net na karatasi, akapeleka hiyo nini, akapeleka hiyo semina, anapata mafundisho. Saa hii wamenunua mbuzi, wamejenga nyumba, hata watoto wa shule.
This program is in 15 counties and it aims at supporting smallholder fish farmers. We have brought on board about 7,000 smallholder farmers as beneficiaries. In each county, we have youth champions.
A few years ago, we were introduced to ABDP, and from that time, we have seen a lot of changes because we have been trained on how to do proper maintenance, proper feeding, pond management, and we have actually realized a lot of profits.
Pia zaidi ya makundi 1200 yamepokea ruzuku ya shilingi bilioni 1.2 kuyawezesha kuwekeza katika vifaa vya kisasa vya uvuvi.
Mimi nilianza hii biashara na 3,000. Sasa nakuja nanunua hapa, naenda natengeneza, nakaanga na mafuta, napeleka kwenye soko. Mwishowe tukajiunga, tukawa wamama. Sasa kwa hii kikundi chetu cha wamama tulikuwa tunapewa msaada, pesa, tunajiinua. Sasa hii napanga kwenye gari, napeleka samaki Nairobi.
Ujenzi na uboreshaji wa maeneo ya kuegesha mashua za uvuvi, yani landing sites, umefanya maeneo haya kuwa vitovu vya uchumi.
When this government came into play, we only had 4 landing sites that had been done. But the government has invested over 2 billion shillings in construction of new landing sites. These facilities are modern, state-of-the-art facilities. They include cold storage facilities, they include markets, fish bunders, they include jetties, boat making facilities. There's also ice making facility, there's a processing unit for everybody. It even encompasses the Mama Karanga where they can be able to sell their product.
Kuimarishwa kwa muundombinu wa kuhifadhi na kutayarisha samaki kumewapa wavuvi, wafanyabiashara wa kuhifadhi, kusafirisha na kusambaza samaki afueni na hivyo kuepusha hasara iliyokuwepo.
Samaki haitakuwa zinaozaoza, kama bei ya samaki itakuwa juu, kwa maana second hand people wale ambao wanachukua kwa throwaway price. Utasema sasa uniweke kwa fridge ningoje wateja wakija nitauza na bei inatakikana.
The price of Nile perch was 200 per kg. But now, as we speak, the price of Nile perch is 300 shillings per kg. And before last year, the fishermen used to lose a lot of fish because there were no cold chain along the lake.
Serikali pia inaendelea na ujenzi wa masoko ya samaki, hatua ambayo imeinua hali ya kiuchumi ya wafanyabiashara.
At first we were working at structures. Hizo structures pengine mvua ingekuwa inabidi mzimishe moto msifanye kazi ama mfunike ka. Then with the market now kuna hiyo continuity, mvua ikinyesha asubuhi inyeshe saa ngapi, wewe bora uaccess soko, you are at a safer place.
Twauza samaki hapa soko ya Paya. Tulikuwa tunatoa samaki kwenye pali pachafu mno. Sasa soko ya Paya panaitwa Koginga Beach. Imejengwa vizuri mno, penye hatukuweza kupita sasa tuweza pita.
Serikali imeweka mipango kabambe kuwahamasisha Wakenya kukumbatia na kuwekeza katika ufugaji wa samaki. Tayari mpango huu umepokelewa vyema na Wakenya katika maeneo mbalimbali.
I started this my farm after learning more and more about aquaculture from the government fisheries farm called Sagana Fish Culture Farm. I had to mix the goldfish with the tilapia. I knew they could coexist. Then after 3 months, I started eating my tilapia. And then the fourth month, I sold about 600 goldfish. That was the eye-opener.
Uzalishaji samaki umeongezeka kwa asilimia 12 na kunakili ukuaji wa zaidi ya tani 13,000 kutoka mwaka 2022 hadi mwanzoni wa mwaka huu. Ufanisi huu pia umechangia pakubwa kutimizwa kwa lengo la kuwepo kwa chakula cha kutosha nchini kulingana na mpango wa serikali wa Bottom Up.
Nimeamua kufuga samaki ni kwa sababu hiyo ni biashara, na samaki haina kazi mingi sana kama tuseme kama ng'ombe. Samaki ukishaipea chakula na uwekee maji safi, hautashinda hapo kwa kidimbwi ati kuchunga samaki. Unaenda shughuli zingine zako kufanya kazi zingine. Vile serikali saa hii inaangazia hii mambo ya samaki, tutanufaika hata zaidi.
Victory Farms is confident in the economic outlook of Kenya. That is why we have an expansion program that includes increased productivity in the lake. That means that we are able to effectively impact food and nutrition security.
And I don't know, people have idea that pond fish are not good. But the secret with the pond fish, when you want to harvest, because you have been using bought food, it's not natural. You starve them for 2 to 3 days before you harvest. That one makes the pond fish to be very sweet.
Ili kuhakikisha shughuli za baharini zinatekelezwa kwa njia salama, serikali imeanzisha miradi ya ujenzi wa vyombo vya kisasa vya majini na hivyo kuwezesha wavuvi na wafanyabiashara kutekeleza shughuli zao barabara.
Maisha yetu sasa yamepiga hatua, kwa sababu zamani ilikuwa tukivua na mitumbwi ambayo ilikuwa mara inazama, lakini sasa hii tuko na maboti, tunaenda mbali kama maili 4 tunakwenda vua na tunakuja hapa na mapato mazuri. Kwa hiyo yote hayo ni maendeleo kulingana na taratibu ya serikali ya sasa.
Mbali na kuchangia utunzaji wa mazingira, vyombo hivi pia ni vya gharama nafuu.
One of the major reasons why we came up with the GRP boats was because of safety. Our GRP boats have the auto flip feature. This means in case of accident, the boat can't sink. We also considered the fishermen. So the GRP boats are light, meaning they are faster and they use less fuel. If they use less fuel, meaning there is low carbon emission to the environment.
Kutokana na nafasi za kiuchumi zilizopo, rasilimali za majini humo nchini zinahitaji ulinzi mkali. Asasi mbalimbali za serikali zinashirikiana kushika doria kwenye bahari na maziwa kwa kukabiliana na uvuvi haramu na kuzuia uhalifu katika maeneo hayo na kuhakikisha uchumi wa majini humo nchini unasalia mikononi mwa Wakenya.
They have bring Coast Guard in to help us managing the lake because there are some people who are coming with illegal gears.
Tangu Coast Guard iingie, tulileta utulivu kwa maji hiyo, sababu mbeleni ilikuwa ni kama Kiwanja ya kila mtu. Ilikuwa na ukora mingi, watu wale wa kawaida wanadhulumiwa na wale wakubwa kidogo, na maneno mengi sana hapo hivi. Sasa tuliingia hapo tukaambia tuko na sheria ya maji. Na ukienda pale kama Lake Victoria, tumekuwa na shida sana, changamoto na sekta ya uvuvi na wenzetu from across Tanzania na Uganda kama Migingo kule. Sababu ya Coast Guard kufika hapo tumeleta utulivu.
Kutokana na fursa zinazoendelea kuongezeka katika sekta ya uchumi samawati, taifa letu linajizatiti kwa kuhakikisha kuwa sekta hii ina mwongozo bora na wafanyikazi waliohitimu. Kanuni, utoaji leseni na mafunzo yamehakikisha vijana nchini hawajaachwa nyuma kwenye nyanja za ubaharia.
The elevation or upgrading of Bandari College to Bandari Maritime Academy. That was one of the government's move to develop the competent maritime labor force for the purpose of blue economy.
Kwa sasa Kenya inajivunia wataalamu zaidi ya 10,000 baada ya wengine 6,000 kupokea mafunzo ya ubaharia tangu serikali ya Kenya Kwanza ichukue hatamu za uongozi.
It is adventurous career, and is a guarantee job career. You never miss when you start. There are a lot of shipping lines which want Kenyan officers.
I'm awaiting to board the CMA CGM vessels for cadetship program.
I've gone to different countries, and it's a good experience because you learn how to maneuver the ship.
Mbali na umuhimu wake hapa nchini, bandari za Kenya zinatekeleza wajibu mkubwa katika ukuzaji wa uchumi wa mataifa mbalimbali. Upanuzi wa huduma za bandari unaendelea kutekelezwa nchini ili kuimarisha biashara, kubuni nafasi za ajira na kustawisha uchumi.
The port of Mombasa is the gateway to East and Central Africa, and also the link between us and the international trade. When we started investing in Kisumu in terms of infrastructure, we were only doing about 6,000 tons in a year. Now we're doing 280. By being able to handle more traffic, it creates employment and also creates wealth to the country.
Kadhalika, muundombinu wa uchukuzi wa majini unaboreshwa huku serikali ikiwekeza katika huduma za feri na vyombo vya usafiri wa majini.
Wageni wenye wanakuja Mfangano Island wanapendanga ferry ama water bus, au wanataka kuenda around the island, au wanataka kuona vitu zingine kwa island, ndio napata hapa. Kwa boti wanakuanga kidogo kwa sababu wanaogopa boti.
Water bus na feri inabeba watu wengi, feri inabeba mzigo na hata hujui uko ndani na imebeba magari, imebeba mzigo na uko ndani na usikii kama imeload ama we unasikia tu uko sawa.
Napenda huduma ya serikali, huduma ya feri yote iko sawa. Tuktuk inanisaidia hapa, nalipa 120 navuka, napata abiria wa kwenda na kurudi. Nashukuru riski naingia. Na hawa jamaa wanatuchukulia vizuri, security iko vizuri.
Uwezo wa taifa letu kutengeneza vyombo vya majini umewezesha nchi hii kutoagiza vyombo hivyo kutoka mataifa ya kigeni. Ujenzi wa mashua za kushika doria pamoja na meli za kibiashara umechangia ukuaji wa sekta ya viwanda vya humu nchini.
We do our things military style and to military standards. Now, one thing that you are sure that when you come to Kenya Shipyards, your time is saved, cost. Some of these things, if they would be able to do it through other organizations, it would be more than triple the cost. And that translates to low cost of transport to the people of Kenya.
Kutokana na changamoto za kimazingira, mikakati inatekelezwa katika maeneo ya majini ili kuboresha bioanuai. Bahari na maziwa ya humu nchini yamesheheni mbuga za uhifadhi wa viumbe wa majini. Uhifadhi wa pomboo, kasa, nyangumi na aina mbalimbali za samaki umechangia kukuza sekta ya utalii.
Kenya Wildlife Service is mandated to protect and conserve biodiversity or wildlife resources in this country, our heritage, and ensuring that the standards of the tourism products here are on the high level. If opportunities are expanded to do recycling of the plastic materials in this area, so many youth will get jobs, and also at the same time our marine very clean so that people can continue trickling from other parts of the world to come and visit our beautiful areas.
Diani Beach, we've been voted as the best beach destination in this continent. And beyond attracting the local tourists, also the international tourists indeed come and enjoy this beautiful heritage that we have. And we are also working very closely with the existing community to ensure that we conserve this beautiful heritage.
We've been undertaking very intentional and deliberate training to the communities that are within this shoreline. There will be our first call for any employment opportunities that do arise.
15 times I have been here, and I'm coming from the Netherlands. And what attracts me here is to see the dolphins. And I like to eat crab, fish and lobster and everything. And that's what's attracting me. And just beauty of wildlife and sea life.
Lake Simbi Nyaima, based in Homa Bay County, this is one of the most tourist attraction sites. The water itself has got some medicinal values. Equal for skin diseases like rashes. Also, flamingos are also coming over here all the way from Lake Nakuru to Lake Simbi Nyaima. Come and enjoy good free breeze of Lake Simbi Nyaima.
Uwekezaji unaotekelezwa na serikali na mashirika ya kibinafsi umepanua sekta ya utalii wa majini unaozidi kunawiri.
Because of what we have been doing, which is adventure or sports tourism, in November, we'll have the first African Championship in Sagana here. So we are expecting about 10 countries to come. The future is huge because we have water bodies across Kenya. So we want to see that all the activities for rafting are all over and this country. And this will help also creating employment, which is good for our young people and especially the Gen Zs.
The growth within Jangwani is bringing the growth with the community. The bigger the camp gets, the more employment it's also necessary.
Ni bayana kwamba kuna nafasi tele katika sekta ya majini. Ndiyo maana Wakenya wanaendelea kudhihirisha ubunifu wa hali ya juu kwa kutumia rasilimali za majini kama vile magugu na ngozi ya samaki kujinufaisha kiuchumi.
Our core business is actually to convert fish skin into leather. Thereafter, make a range of leather products like shoes, belts, jackets, and others.
I started as a fisherman like 10 years ago. I stayed inside the lake for 3 days and 3 nights because of water hyacinth. And now my first solution was to come out from the fishing activities and start doing a lot of research that this hyacinth, it's a disaster, but in which ways can we now make products with hyacinth and put food on the table, pay the bills, and on the other side, more cleaner lake.
Bila shaka, uchumi samawati ni mojawapo wa nguzo kuu ya kuendeleza uchumi wetu.
Uchumi samawati ama blue economy inachangia karibu bilioni 15, bilioni 20 saa hizi. Nia yetu katika hii mipango yote tunayofanya ni kuhakikisha kwamba uchumi samawati ama blue economy ichangie kati ya bilioni 100 na bilioni 120 baada ya miaka 3.
Kuafikia malengo haya imekuwa safari, na siku hii ya Madaraka tunasherekea historia yetu na kujivunia matarajio ya kesho.
Mimi nilikuwa nategemea vitu vitatu. Ya kwanza Mungu, ya pili serikali, ya tatu bahari.
Maji yetu, thamani yetu.